Ilikuwa ni Disemba 12 msanii Harmonize alipokuwa akifanya performance Naivasha nchini Kenya, na on stage akathibitisha kwamba kuna ujio wa EP ya kazi tano kati yake yeye na msanii kutokea pale pale 254 Otile Brown, na kusema kwamba ni msanii ambaye ni favorite kwake, lakini haikuishia hapo. Kupitia kwenye Insta story ya Otile Brown aliweka video ikimuonyesha akiwa hotelini pamoja na msanii huyo kama akiwa anafanya discussion, na tayari ikawa imethibitishwa kwamba tayari wawili hao huenda kuna kazi ambazo zitakuja za pamoja. Na kwa sasa kwenye Insta story ya msanii Otile Brown amethibitisha kuanza kufanya kazi na Harmonize, na hii ni mara baada tu ya kuandika hivi: "Woke up to Harmonize verse on our first song", akaweka emoji za fire fu kaua balaa tupu, jamaa mbishi sana, akaweka emoji ya kucheka hapo akamtag hapo Harmonize TZ excited for fans, akaweka bendera ya 254 na 255. So tayari Otile Brown amethibitisha kwamba Harmonize amekwisha kuingiza verse kwenye kazi yao ya kwanza, na kama ambavyo nimekuambia, Harmonize alisema kwamba watakuja na EP ya kazi tano kolabo kati yake pamoja na msanii huyu Otile Brown, kama ambavyo kwa sasa amethibitisha tayari kazi ya kwanza imekwisha kufanyika na Harmonize amekwisha kuingiza verse kwenye kazi hii ya kwanza. Tusubiri kuona kombo hii ya kipekee sana, kwani Otile Brown hana ugeni sana kwa kufanya kolabo na wasanii kutoka hapa nchini Tanzania. Amekwisha kufanya kazi na Jux, Alikiba, wasanii hao wote ambao ni magiant kutokea hapa Bongo, and now ni zamu ya Tembo Harmonize. Hii hapa ni SNS Mini Man.